Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
E bwana, leo kabla ya kuanza, nataka nichukue fursa hii kukupatia habari njema kabisa kutokea Ananias Edgar TV chini ya Foma Entertainment Media Company Limited. Tuna group la WhatsApp la simulizi za operations za kivita na kijasusi zilizowahi kufanikiwa. Lakini pia kuna ladha ya simulizi za riwaya na hata Biblia kwa sauti pia. Cha kufanya lipia 5,000 tu kwa mwezi mzima kwa M-Pesa namba 0757 88 6370 au kwa Tigo Pesa 0659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Ukimaliza tuma screenshot ya ujumbe wa malipo kwa WhatsApp namba 0757 886370 ili tukuunganishe. Hakikisha haupitwi na hii. Aisee, kuna moto Soweto. Ni maneno machache sana ya jina la kibao cha mwanamuziki Sunny Okosun wa huko Nigeria. Ndani ya kibao hicho nyimbo zilizomo ni kuhusu utawala wa kikoloni nchini Afrika Kusini. Aliziimba mwaka 1977 baada ya mauaji ya halaiki yaliyotokea mjini Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976. Katika mauaji hayo mtu aliangaziwa zaidi ni kijana Zolile Hector Peterson ambaye alipitiwa na risasi. Mwanafunzi mmoja kwa jina la Mbusia Makubo alijitosa ghafla na kumnyanyua Zolile Hector Peterson alipomuona anagaragara chini. Mbusia Makubo kwanza akajificha mahali ili kujiokoa. Kutokana na urafiki wa karibu wa familia Mbusia na familia Zolile wakawa marafiki daima. Muda wa kwenda shuleni wanakuwa wote na muda wa kurudi nyumbani pia wanakuwa wote. Basi hakuona tabu kumsaidia mwenzake. Katika zama za utengano nchini humo, Nigeria ilikisaidia chama cha ANC pesa nyingi sana ili kupambana na utawala ule. Pia hati za kusafiria kama 300 hivi. Mwanamuziki Sunny Okosun alivutika sana na hali ile. Ndipo mwaka 1977 akatoa albamu nzima inayokwenda kwa jina la Fire in Soweto ili kuwakumbuka waliopata shida kutokana na mauaji yale. Karne hii ya leo mtu wa Afrika Kusini hawezi kabisa kupikika chungu kimoja na mtu wa Nigeria. Wakati wa harakati za kufukuza wageni Afrika Kusini, raia wa Nigeria na Morocco walilengwa zaidi. Rejea kitabu cha Race cha mwandishi Rayland Fisher. Nigeria ni wataalamu sana wa biashara haramu, utapeli pamoja na wizi, hasa wanapokuwepo mbali na nchi yao. Ndiyo sababu kwamba hawawezi kupikika katika chungu kimoja na raia wa Afrika Kusini kirahisi, licha ya kwamba wote ni wa Afrika. Kwa namna hiyo basi, Afrika hii tupendane kwanza wenyewe na kuacha yale yasiyofaa. Mara kadhaa BBC wametoa taarifa kuhusu kukamatwa kwa raia kadhaa wa Nigeria, tena katika mataifa mbalimbali mbali, kwa kosa la utapeli, hasa kupitia mitandao kwa programu yao inayoitwa Binomo.
Binomo ni kama mazingaombwe ya bwana Mr. Kuku vile. Huenda Sonny Okosun angekuwa hai leo angeimba zaidi tena. Pengine angeimba kuwaasa raia wenzake wa Nigeria wajisahihishe, ingawa sio wote. Vile vile angewatuliza wale wa Afrika Kusini kwamba wajue historia ya nchi yao kwanza. Ila Sonny Okosun alisafiri mwaka 2008 na mpaka leo hajarudi tena katika safari yake ya milele, maana amekwenda zake tayari. Hivyo tuendelee kujifunza kupitia matukio yaliyowahi kutokea hapo nyuma. Sisi ni Waafrika, tupendane basi. Jina langu naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.